Tulikuja mida za saa 5 hakuta wanafunzi wanapewa hapa adhabu. Ilipokuwa tunakuta wanapewa hapa adhabu, tukajifikiria kuna nini hapa, tukashuka hapo kipande kidogo cha mchanga, sisi tukawa tumeondoka. Wanafunzi walipoenda kushtaki kwa mwalimu, mwalimu akawashikia kiboko, akawaambia alivyorudishamo wakaanza kuchimba hata bila jembe, wakapewa miti wakaanza kuchimba. Walipoanza kuchimba, mwalimu akaanza kuwapiga, anawapiga, anawapiga, anawaambia chimbeni. Wakawa wamemaliza kuchimba, ukatoka hapo mstari likawa limeshuka ile kifusi, likawa limefikia wale wanafunzi.
Mimi naitwa Marco Abdalla. Kipindi wanachimba walikuwa wanachimba fonka. Walipokuwa wanachimba fonka likashituka kwa ghafla, likaja likawaponda. Lilipowaponda wakanani wengine wanafunzi nanili hawaja kupondwa, walienda kunanili, walienda kwa mwalimu, wakaenda kuambiwa hivi wenzetu wamepondwa. Walimu wakaja wakaangalia wakakuta wamepondwa. Walipokuta wamepondwa, wakaanza watu kujaa, wakaanza watu kujaa. Walipoanza kujaa watu, walimu wakaanza kukimbia wote. Walipoanza kukimbia wengine, mwalimu akaanza kumkimbiza. Walipoanza kumkimbiza huko akakimbia, wakaenda kuichoma pikipiki moto. Walipoichoma wakaanza kupiga piga nyumba. Wakaja maaskari wakapiga bomu la machozi. Walipopiga bomu la machozi watu wakaanza kupungua, wakaja na huku, wakaja huku wakakuta watu wanawatoamo. Kipindi wanawatoamo humo, wengine wakawapeleka hospitali na sasa wako huko huko.
Kwa majina yangu mimi naitwa Jafet Mesha Kimajadala, ni mkazi wa maeneo ya Kilimahewa. Tukio hili kwa kweli tumelipata katika habari ya masikitisho kidogo. Ilikuwa ni muda fulani wanafunzi walitoka kule shuleni, watu wengi wanakimbizana kuja mazingira ya mtaani kwetu hapa tulipo. Baadaye kuona wanafunzi wengi wakaanza kuponda mawe nyumba ya mwalimu. Tulipofika juu kwa mazingira yale tukaulizia, wakasema kwamba bwana, kuna watoto kule shuleni wamekufa. Mwalimu huyu ndio amewapa adhabu, wakaponda kifusi cha mchanga wamekufa. Kwa hiyo sisi tupo kama mazingira yale tukaanza kuwatuliza kidogo, kuwatuliza kama tushinda, kwa sababu walikuwa ni wengi na baadhi ya watu wazima walikuwa mle kwenye msongamano. Kwa hiyo tumewatuliza vile wameponda mawe ya kutosha, wakachoma pikipiki hapa. Baadaye tukapiga simu polisi, polisi walipofika wakatusaidia usalama kidogo, ili kidogo wananchi wakatulia, ili wakapoa. Kwa mlichokiona hapa ndicho ambacho kimetokea hadi kufikia dakika hii ya muda huu kwa hapa kwetu Kilimahewa. Familia humu ndani ilikuwa anaishi mwalimu na kijana mmoja ambaye alikuwa anasomea pale, familia yake nyingine ilikuwa haipo mazingira haya.
Ninaitwa Faustini Stefano, ninaishi mtaa wa Kilimahewa, Katoro. Tukio hilo limetokea tu ghafla. Polisi walitupa ushirikiano na baadhi ya mali zimeharibiwa, pikipiki imechomwa na mali zingine zimeharibiwa.
Hao watoto mlivyowahoji walisema wanatoka shule gani?
Watoto wale wanatoka shule ya msingi Maweni. Namna walivyosema ni kwamba mwalimu alitoa adhabu kwa ajili ya watoto wale kuchimba mchanga, baadaye kifusi kikawa kimewaangukia, mmoja wa watoto wale akawa amefariki. Kwa hiyo wao walikuwa kana kwamba wanalipiza kisasi.
Na hiyo pikipiki iliyochomwa moto ni ya nani?
Pikipiki iliyochomwa moto ni ya mwalimu, ndio ambaye ndiye mwenye mji mahali hapa tulipo.
Ya mwalimu mkuu wa shule yao.